Na utakuwa umemaliza kutengeneza CV ambayo ni simple lakini inajieleza vizuri sana na itakusaidia pakubwa sana kwa wewe kuweza kupata kazi. Hii ni huyu muundo tumesema wa chronological CV, hii hapa, na nakuhakikishia ya kuwa hii ni kitu ambayo ni legit, kwa sababu kifunga hichi kitabu hivi nitakuonyesha. Hii ni kitu ambayo imetoka moja kwa moja kwa serikali ya Canada. Ziko hapa aina ya CV tofauti tofauti.
Leza TV, sahani ya jamii.
Eyo watu wangu wa nguvu wa Leza TV, kama kawaida nimekuja hapa tena tuweze kujifunza pamoja kile kitu ambacho niliahidi ya kuwa tutakifanya. Leo tutaangalia mambo ya CV kwa sababu CV imeonekana kuwa kiungo muhimu sana katika mipango ambayo kila mtu ako nayo ya kutaka kuomba kazi Canada. Na kama mnavyojua, bila kuwa na CV kuna vitu vingi sana ambavyo vinakwama, hata kufanya application wengine wanashindwa kuendelea, ndio wanashindwa wapi pa kuanzia. Na kati ya maswali ambayo niliomba muweze kuniuliza kupitia group yetu ya WhatsApp, nimeona swala la CV nilipatie kipaumbele kwa sababu hapo ndio pa kuanzia. Yes, nimewaonyesha kazi zipo nyingi sana kama mnavyoona. Jana Monday nadhani nimeshare link kwa group yetu ya WhatsApp ya kazi ambazo zimetolewa kwa huu mwezi wa 4 kuanzia jana tarehe 1, tarehe 21 mwezi wa 4 ama tarehe 21st April. Nimewaonyesha ni kazi nyingi sana, zaidi ya kazi 83,000, yani more than 83,000 jobs. Kwa Kifaransa tunasema ni plus de 83,000 travail ama ya resulta za kazi ambazo zimetolewa, watu wamepost, matajiri wa hapa Canada ama mabosi makampuni ya hapa Canada imepost pale kwa Job Bank ya serikali. Kumbuka siku zote Job Bank ni ya serikali, na ninapokuelekeza kufanya maombi ya kazi usiende kwa, najua ziko nyingi sana, link nyingi zipo nyingi sana za kutafutia kazi, lakini ninapokuambia uende kwa Job Bank ya serikali ya Canada, maana hapo kuna uhakika ya kuwa hakuna matapeli, hawatakuitisha pesa, vitu vingine utavifanya kwa bure hadi pale ambapo labda utasonga songa mbele, ikihitajika pesa itakuwa ni genuine, lakini hautaambiwa kabla ufanye hiki toa kwanza kiasi fulani cha pesa. Angalisho sana na mambo kama hayo. Nawapenda sana, ndio maana nawapatia hizo siri muhimu sana. Hii Job Bank ni program ya serikali ya Canada ambayo inasaidia waajiri na waajiriwa kupata kazi. Afu kitu kingine, Job Bank iko mara mbili. Kuna kazi ambazo zinawekwa kwa sababu ya watu ambao wanaishi Canada, raia wa Canada na watu ambao wako Canada na vibali vya kazi. Lakini kuna kazi zingine ambazo zinapostiwa pale kwenye Job Bank ambazo ni za international candidate, yani mtu yoyote popote pale ulipo, kama wewe uko Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, Tanzania, South Africa, Congo, mahali popote, Malawi, Zambia, Mozambique, Algeria, Egypt, mahali popote ambapo uko Afrika unaweza kuomba kazi na ukapata. Kwa hivyo uangalie vizuri unapoenda, usitafute kazi za watu ambao wako Canada, andika for international candidate ama for foreigners, yani kwa sababu ya watu wenye wako nje itakuletea. Ukitafuta za watu wa Canada utapata kazi nyingi sana, zaidi ya 500,000, 300,000, kwa sababu Canada ni kubwa na watu wako wengi tayari hapa wenye vibali vya kazi. Lakini ukitafuta for foreigners ndio utapata result zinachezea hapo kwenye 100,000, 30,000, 200,000 zikienda sana. Lakini hizo nimepost ni zile ambazo zile nimewaonyesha kupitia hiyo link ambayo iko kwenye group yetu ya Leza TV. Hizo ni kazi ambazo zimepostiwa jana tarehe 21 mwezi wa 4, yani Easter Monday. Anyway, story kubwa hapa leo ni CV. Jinsi ya kutengeneza CV, ya kutayarisha CV ambayo itakupatia kazi. Niko na hichi kitabu hapa, hichi kitabu hapa.
Ni kitabu ambacho kina mfano wa CV ambayo tutatengeneza pamoja, ambacho nimepewa na mimi. Hichi kitabu nilikipewa na serikali, na ofisi ya serikali ya Canada. Nilipoingia hapa, mimi nimeingia kama tu mfanyakazi, gisi wewe unaweza kuja, na moja kwa moja nikajitupa kazini. Nimeamua nitafanya kazi huku nikiwa naongeza pia elimu yangu, kwa maana naruhusiwa kuja Canada. Nikishaanza kufanya kazi bado naruhusiwa kusoma kutokana na kibali ama na visa na permit ambayo nimekuja nayo huku. Kwa hivyo nasoma huku nikijaribu pia nikifanya kazi, kwa sababu shule na kazi vinawezekana Canada, ni wewe tu upange muda wako vizuri. Then hii kitabu itakuonyesha ni njia gani ambayo unaweza kupata CV ambayo ni nzuri, ambayo itakurahisishia kuweza kupata kazi. Kwanza mwanzo, labda niambie watu wale ambao wafahamu CV ni nini, maana kweli kila mtu ako na shauku ya kutaka kupata kazi Canada. Kila mtu akiona una post video ama ukiongea kuhusu kazi, kuna watu wengi sana huko nje kwenye mitandao ya kijamii wanaongelea mambo ya kazi za ughaibuni, kazi za nje, lakini kuna swali la CV linakuja, wengine hawajui CV ni nini. Kwa kifupi tuweze kusema tu CV ni kitambulisho ama ni document ambayo inakuelezea kwa ufupi wewe ni mtu wa aina gani, elimu yako, experience yako, yani inaonyesha ni level yako ya masomo, inaonyesha qualification zako. Qualification yani tunasema ni vigezo tuseme, alafu pia inaonyesha experience yako ya kazi, inaonyesha wewe ni mtu aina gani. Yani bosi ama tajiri, muajiri ama kampuni inaposoma CV yako wanaelewa huyu mtu ambaye tunaenda kumwajiri ni mtu aina gani, amesoma mpaka kiasi gani, ana uwezo wa kufanya nini na nini, ataongeza thamani gani kwenye kampuni yetu. Kwa hivyo ni vitu muhimu sana ambavyo ama CV ni kitu muhimu sana ambacho mtu anafaa kuwa nacho yeyote ambaye anataka kuomba kazi. Maana unaweza kuandikia email wazungu hapo ukawaambia nataka kazi labda ya kupika jikoni ama kazi ya shamba, ukaandika mambo mengi, nitakuwa nafanya kazi kwa bidii sijui nini na nini, lakini hawatakuelewa sana kama hawataweza kusoma CV yako ambayo itawaelezea kwa kifupi na kuonyesha maisha yako ya kazi yako vipi. Kwa hivyo ni hivyo. Canada kuna aina kama tatu hivi za CV ama mpangilio wa CV. Kuna CV ambayo inaitwa chronological CV ambayo kwa Kifaransa ni chronologique. Hiyo ni CV muhimu sana. Lakini kuna CV nyingine ambayo inaitwa combined ama mixed CV, nitakwambia inakombanisha nini na nini. Alafu kuna CV nyingine ambayo inaitwa functional CV ama yes, ni functional CV ama skilled CV. Unaweza kuipatia jina ambayo unataka, ambayo sasa hiyo ni mixed. Alafu kuna nyingine ambayo ni mixed, ambayo ni mchanganyiko wa chronological na ile functional zikiwa pamoja ndio zinaleta hiyo CV ambayo inaitwa combined CV. Lakini leo tuzungumzie tu hii CV ambayo ni chronological CV ambayo wewe itakusaidia kuweza kufanya mambo yako kwa mepesi zaidi na uweze kupata kazi. Hii ni CV muhimu sana ambayo itakusaidia sana, ambayo ni chronological CV, ndio tunazungumzia siku ya leo. Na niko na hichi kitabu kama nilivyokuambia, ni kitabu cha serikali ambacho nimepewa, kinaonyesha mpangilio wa CV jinsi inatakiwa kuwa. So tuende tu moja kwa moja kwenye kuchora hizi CV, nikwambie jinsi ya kufanya, mtu wangu wa nguvu. Hii naifanya kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba nataka sana kuwasaidia, na nilijua ya kuwa itakuwa rahisi sana kwangu kuandika tu na kuambia watu kazi zinapatikana Canada, niwekewe labda link niwaambie mnaweza kuapply, lakini naona mmenipatia kazi kubwa sana. Sasa kila mtu ananiuliza maswali, nifanyaje, nianzie wapi, hiyo CV ni nini, kila kitu. Yaani kwa kuwa nimejitolea kufanya mambo mengine, lakini naona kama kazi inanikuia kubwa sana. Muda mwingine nataka kurudi nyuma niseme bwana, ai hapana, mbona imekuwa too much, mbona maswali yanakuwa mengi.
Lakini muda mwingine pia napiga moyo nasema hapana, nimeamua kuwasaidia, mimi mwenyewe ndio nimesema, sikulazimishwa na mtu, kwa hivyo acha nifanye. Na ninafanya kwa bure kama mnavyojua, nimekataa. Watu wengi wamenifuata sana inbox kutaka kuniambia, kaka, tunaweza kukupatia kiasi gani cha pesa utusaidie. Nimewaambia mimi sitaki pesa, nataka kusaidia ndugu zangu. Siku moja labda tutakutana huku Canada, ukaninunulia hata chai, tukapiga story, tukaangalia struggles ambazo tumezipitia hadi ukafika huku. Kwa hivyo ndio kitu kikubwa ambacho mimi nakipigania, lakini pia nataka baraka kutoka kwa Mungu. Unaponiambia barikiwa kupitia comment section, unaponiandikia jambo lolote la faraja kupitia comment section, hiyo ndio furaha yangu na hayo ndio malipo mimi nataka. Sana sana napenda neno barikiwa. Hilo neno mimi ndio nalipenda sana. Yeah, najua ukishaniambia nibarikiwe nitapata malipo makubwa sana. Anyway, tuendelee na CV. Kwenye CV hizi watu wengi wanakimbilia sana kwenye AI ama ku ChatGPT kutafuta kutengeneza CV. Yes, unaweza kutengeneza kupitia huko, itakusaidia na maneno mengine mazuri ya kuongeza ladha na utamu kwenye CV yako. Lakini pia kumbuka ya kuwa hizi CV nyingi sana za AI zinakuwa na mfanano mkubwa sana katika vitu vingi. Kwa hivyo inaweza kufanya labda wewe ukaandika CV, mwingine akaandika CV, ikawa labda zinafanana. Alafu pia tatizo sio kufanana, lakini pia maneno na lugha ambayo inatumika. Mara nyingi AI inatumia Kiingereza kingine ni kigumu, ambacho ni cha kisomi zaidi. Unaweza kuandikia Kiingereza ambacho kiko zaidi ya elimu yako. Lakini mara nyingi pia unapotumia AI basi kumbuka kuikumbusha ya kuwa itumie simple English. Kama unataka ya Kiingereza, just andika pale aina ya CV ambayo unataka. Nataka AI nichoree chronological CV with a simple English, kisha unaipatia details ambazo ungetaka ikuandikie. Lakini mzuri ni pale ambapo utakuwa unaelewa kuhusu CV, kwa hivyo hata itakapoandika unaweza kucorrect mengine ili ikusaidie kupata kazi. Maana CV nimesema ni kiungo muhimu katikati yako wewe na bosi ama wewe na mwajiri wako, employer. CV inatakiwa kuwa hivi, chronological, kwa mpangilio. Nitakuwekea sample kwenye screen ya kwako, kwa hivyo nikiwa nazungumza utakuwa unaangalia ile sample jinsi ilivyo ili iweze kukuelekeza vizuri. Mwanzo utaona ya kuwa CV mwanzo kabisa unafaa kuweka jina kama hivi. Jina hivi. Naona hii hapa ambayo nimeficha ficha hapo ni jina ya mtu, sitaki kuionyesha kwa sababu ni jina la mtu kweli, na hizi ni CV. Kwa hivyo utaweka jina hivyo kwa ukubwa na font kubwa sana. Alafu hapa mahali ambapo kumeandikwa CV hapa utaweka picha yako, ikiwezekana weka picha maana ni muhimu sana pia. Ukishaweka hapo, ukishamaliza kuandika jina hapo juu na font kubwa kuliko zote, chini yake utaandika kazi ambayo unaifanya ama title yako, ama tuseme ambayo unamiliki. Kwa mfano kama wewe ni driver unaweza kuandika tu hapo chini jina lako. Kwa mfano mimi naitwa John Bembeleza, nitaandika John Bembeleza, hapo chini naandika driver ama truck driver. Yes, lazima umention hiyo kitu, lakini hiyo ya chini itakuwa kwa font ndogo. Nitakuwekea sample kwenye screen. Alafu mwisho upande hiyo CV ya chronological kama unaona inagawanyika mara mbili. Kuna huu upande ambao uko na rangi rangi na huu upande mwingine ambao tuseme ni mweupe. Tuende kwanza na huu upande wa rangi rangi ambao ni upande wa kushoto. Kwenye upande wa kushoto utaanza kwa kuandika contact. Yaani ukishaweka picha pale juu, jina limeandikwa hapo katikati kama nilivyokuelekeza. Chini utaandika contact, namba yako ya simu, kiungo muhimu sana. Na ukumbuke kwenye namba ya simu usisahau kuweka country code, yani ile kodi ya nchi yako. Kwa mfano Tanzania ni 25 plus 255, Kenya plus 254, Congo plus 243, Burundi plus 257, nadhani Uganda 2 plus 256, Rwanda plus 250 ama plus 250 na nchi zingine. South Africa nadhani ni plus 27, Unaandika ama hizo code za nchi lazima uziweke. Congo code ni +243. Acha niwaambie kwa Kifaransa wa Congo ndio waelewe. Then ukishaweka hiyo namba yako ya simu, hakikisha pia umeweka email address ambayo iko updated, ambayo inafanya kazi sana. Kitu muhimu sana, hawa wazungu communication zao nyingi zinafanyika kwa email address. Yaani wana communicate sana na email address sana sana sana, kuzidi WhatsApp, kuzidi hata kukupigia simu wala kukuandikia SMS. Wao vitu vingi sana wanatumia email address. Kwa hivyo ni muhimu sana ukuwa na email address ambayo inafanya kazi, wakikuandikia wanaweza kukupata kwa urahisi, na hiyo utaiweka pale. Hapo tuko kwa contact. Then weka pia town, mahali ambapo unaishi. Kwa mfano kama ni Tanzania, unaweza kuweka Dar es Salaam Tanzania, Nairobi Kenya, maybe Congo Bukavu, Congo Goma, Burundi Bujumbura. Huu ni mfano, ama Kampala Uganda, uweke pale chini. Hiyo bar tunamaliza, mstari uko pale chini. Tunateremka upande wa education. Hapa eka level yako ya masomo, chochote ambacho umekisoma shuleni, yani level yote ya masomo, kama umefanya sekondari tu, andika pale na mwaka ambao umesoma, mwaka wako wa mwisho wa masomo ndio uandike. Sio lazima uandike ulianza mwaka mwanza mwaka fulani ukamaliza mwaka fulani. Mara mwisho unatakiwa tu kuweka, mara mingi unatakiwa kuweka tu mwaka ambao ulimaliza masomo, itaeleweka. Lakini wengine wanapenda kuweka mwaka wa kuanza na mwaka wa kumaliza, ni sawa, haina tatizo. Then ukishaweka masomo, kama umesoma chuo kikuu, kama umeenda college, kama umefanya any training yoyote, ama kwa Kifaransa wanasema formation, weka zote pale, waandikie masomo yako. Then itafata hiyo, ikiisha piga mstari, inawekwa pale skills ama expertise, yani vile vitu ambavyo sasa wewe unavijua, umevisomea, una experience navyo, ama naweza kusemaje, umespecialize nazo. Sasa andika hizo pale, waambie hizo skills zako, vile vitu ambavyo unavijua ama expertise zako, andika pale. Ukimaliza kumbuka pia kuandika mambo ya IT, yani Excel, yani ni mambo ya kompyuta. Kwa mfano kama unaweza kutumia kompyuta, unaweza uko na knowledge ama uko na ujuzi kidogo upande wa Word, Excel, access to internet, ama yes, kama unaweza pia access pamoja na internet. Kama unaweza kutumia labda internet, unaweza ku Google vitu na vitu kama hizo mara mingi, andika pia hiyo ili wasione kama wewe hauelewi chochote, wewe ni mbumbumbu, hata kama umesoma mpaka sekondari, lakini unaweza kugusa hata kompyuta kaiwasha, ukajua wapi pa kwenda, wapi pa kutype, vitu kama hivyo, kusearch. Kwa hiyo andika pale kama una ujuzi. Hiyo utaandika tu kama uko na ujuzi kwa Word, Excel, access na internet. Hiyo itakuwa muhimu sana. Then pia kitu kingine muhimu unaweza kukumbuka kuandika hapo chini. Hapo tuko upande wa kushoto, unaweza kuandikia pia lugha ambazo unazizungumza. Unaweza kuandika labda kama unazungumza Kiswahili, unaweza kuweka, lakini anza na zile official language, kama unazungumza Kifaransa, Kiingereza ama unazungumza pia na Kiswahili, andika hapo chini. Ni muhimu sana, itakusaidia. Chochote kitu ambacho labda unaona pia unaweza kukiongeza hapo, wawekee tu, uandikie pale. Ukishamaliza upande wa huko, basi utakuja upande huu mwingine, upande wa unaitwaje? Upande wa katikati. Sasa tunaingia katikati. Tunaingia hapa katikati hapa sasa. Hapo katikati mwanzo juu pale uliandika jina kwa karakta kubwa kama unavyoona nilikuelekeza pale, na kama vile nani yako inakuonyesha kidogo, kuna kitu sitaki kitoke hapa kwa screen, maana pia na vitu vingine naangalia kwa screen moja kwa moja nikiwa nakueleza ili niweze kukuelekeza vizuri zaidi. Kwa hivyo inakuwa vizuri tunatumia pia screen ili tuelekezane. Nataka nikupatie kitu ambacho ni perfect, kitu ambacho kitakusaidia. Kwa hivyo tunaingia upande wa katikati sasa ya CV yetu. Tuko upande wa katikati. Yes. Upande wa katikati ya CV hapa, tukiwa hapa juu tumeandika jina kwa karakta kubwa sana. Ukishaandika ile jina nimesema kwa fonti ambayo ni kubwa zaidi, then chini pale chini yake umeandika title yako ama cheo chako ama kazi unayoifanya kwa sasa. Umeandika driver, kama ni kinyozi umeandika baba, kama ni mkulima umeandika farmer, kama labda ni engineer umeandika engineer. Hivyo tu wewe umeandika tu kitu chako pale. Then kuna kitu ambacho kinaitwa profile ama ya summary wengine wanaita, ama wengine inaitwa objective resume ama yes, inategemea na lugha ambayo wewe unataka kuitumia. Hapo kwenye profile utajielezea kwa ufupi sababu ya wewe kutaka kuingia kwenye, sababu ya wewe kuomba hiyo kazi, afu kwa ufupi pia uelekeze ni kiasi gani utaleta value ama utaongeza labda mapato, ni ujuzi gani utawaongezea kwenye kampuni ama faida ambayo utaleta kwenye kampuni yao. Usikose kuandika hicho kitu kwa ufupi. Na unazungumzia hapa kwenye profile uandika kutokana na ile kazi ambayo unaiomba sana sana. Usiandike yaliyopita. Andika kutokana na kazi ambayo unaiomba. Yaani uonyeshe mimi nikipata hii kazi ama nitakapo natamani nikiingia hapo nitafanya hivi na hivi na hivi, nitahakikisha kampuni inakuwa vizuri, nitaweka ujuzi wangu wote, akili yangu yote ku make sure naleta faida kwenye kampuni. Hiyo utaweka hapa. Then chini ukishamaliza na hiyo, tunaenda hapa kwa work experience ama experience professionnelle kwa Kifaransa. Zile kazi ambazo umezifanya, experience ambayo uko nayo wewe sasa. Waandikie kila kazi ambayo umeifanya. Wewe waandikie tu zile kazi zako zote ambazo umeshazifanya, experience ambayo uko nayo, kama labda ulikuwa mwalimu kutoka mwaka fulani hadi mwaka fulani, ukaacha walimu, labda ukajiunga na mambo ya kilimo mwaka fulani mpaka mwaka fulani, ukachana na walimu, labda ukafanya kazi nyingine. Waandikie wote pale na uambie zile kazi ambazo umezifanya. Ukishamaliza pale, unaweza kuandika tu reference chini, yani reference, labda makampuni pia ambayo umewahi kutumika nayo unaweza kuiandika pale chini, ama ofisi ama viwanda, unaweza kuandika tu pale chini kwa reference, na utakuwa umemaliza kutengeneza CV ambayo ni simple lakini inajieleza vizuri sana na itakusaidia pakubwa sana kwa wewe kuweza kupata kazi. Hii ni huyu muundo tumesema wa chronological CV hii hapa, na nakuhakikishia ya kuwa hii ni kitu ambayo ni legit, kwa sababu kifunga hichi kitabu hivi nitakuonyesha. Hii ni kitu ambayo imetoka moja kwa moja kwa serikali ya Canada. Ziko hapa aina ya CV tofauti tofauti. Unaona inaandikwaje? Recherche d'emploi manuel reference. Hii inaandikwa un accompagnement pour votre cheminement stratégie carrière. Hii ni mambo ya carrière, ni career. Hii ni mambo ya ni strategy, yani tuseme ni career ama ya strategy career, nikijaribu kuweka direct kwa Kiingereza. Hii ni kitabu ya serikali na maelezo mengi sana, ndio maana naifungua kwa makini. Kuna siri zingine ndani ambazo singetaka zitoke, labda nitazitoa siku nyingine, lakini kwa kifupi ni hivyo. Ni kitabu ambacho hiki mtu asikuambie tu, hii CV ambayo najaribu kukuchorea ni CV ambayo inafanya kazi Canada. Ndio maana nilikuja hapa nikawaambia mambo ya CV. Nimesikia mkilia sana kwenye group yetu ya WhatsApp, nikasema nitakuja kuliangazia hilo jambo la CV, na nadhani labda tumeelewana.
Nitaweka sample pia ndani ya group yetu, nitawatumia sample. Na kwa wale ambao wangetaka kujiunga na group yetu ya WhatsApp, basi msisite kujiunga na sisi, kwa sababu chini ya hii video hapa nitaweka link kwa description chini. Tofautisha description na comment section, maana watu wengi bado wananiuliza hatujaona hiyo link ya WhatsApp group. Iko kwa description ama description kwa Kiingereza, iko pale chini. Hakikisha umeigusa hiyo link ya WhatsApp, itakupeleka moja kwa moja kwenye WhatsApp group yetu. Kule kuna watu wengine pia ambao wanauelewa zaidi yangu, watakuelekeza pia, maana ujuzi wangu mimi hauko juu ya kila mtu. Ninachokitoa hapa ni kama nilivyosema kuanzia mwanzo, ni knowledge ama kutokana na experience ambayo mimi niko nayo. Kuna mtu anaweza uliza anasema, kuanzia uanze kufanya hizi vitu za job bank, je, kuna watu ambao tayari wameshapata kazi ama wameshajibiwa? Wenye kujibiwa ni wengi sana. Nadhani baadhi yao hata ndani ya group wanajijua, lakini hawatakaji kusema. Wananifuataga mimi kuja kuniuliza maswali kule nje, kaka, nimejibiwa hivi na hivi na hivi, nifanye aje? Nimefikishwa hapa, nifanye aje? Niseme nini? Na kwa sababu unaheshimu privacy zao na wao hawakutaka kusema kwenye group, na mimi sina ruhusa ya kuja kusema mahali popote, lakini siwezi kuwataja majina, ila wapo. Na mfano mwingine mkubwa ni mimi. Kupitia hii program ambayo tunashare na nyinyi, ndio mimi imenifanya niko hapa Canada. Afu yangu siku moja labda nitakuja nikuchoree vizuri, nikwambie ilikuwaje mpaka nikafika hapa mahali kwenye niko. Nadhani pia hiyo testimony ama hiyo itakusaidia kwa kiasi fulani, kwa sababu kuna watu wengine bado wako na wasiwasi, wanasema oh nini, but ni kutaka kwako, kwa sababu sio lazima, haulipi chochote, hakuna anayekulipisha kufanya, hakuna anayekusukuma, ni wewe mwenyewe unataka labda kutafuta kazi Canada kwa bure. Unaona, kwa bure. Kama nilivyosema, kuna mtu aliuliza kuhusu swali labda naweza kupata kazi lakini nauli ikakuwa tatizo. Ndugu yangu, kazi ikipatikana Canada na una uhakika ya kuwa utakuja umepata hadi visa, huwezi kukosa nauli. Hata mimi ukinipigia simu niambie imeenda true, imekuwa sawa kaka yangu, nauli ya ndege, naweza kukubukia ndege tukaandikiana, ukifika Canada utanilipa pesa yangu, maana huwezi kosa kulipa Canada huko kwa sababu sheria zipo. Ukiwa na maandishi pesa utalipa. Hata ndugu yako pale nyumbani ukimwambia bwana, mimi naenda Canada, nikatie hata sehemu kidogo ya uwanja hapa niuze nipate nauli ya kwenda kufanya kazi, maana ndani ya miezi mitatu unaweza kununua hata sehemu kubwa sana, unaweza kununua uwanja mkubwa sana, kwa sababu kazi za huko zinalipa vizuri na maisha yako pia yatabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Hiyo nakuhakikishia, kwa sababu wazungu sio wakorofi, wazungu sio watu wa uongo, hawatakudanganya. Utafanya kazi na mwisho wa siku utapata mshahara wako. Ni vile tu labda mtu anakuja huku, wengine ndugu zetu wanafika huku wananyamaza, kwa sababu mara nyingi sisi wa Afrika tunakuwaga wa binafsi sana. Wa Afrika hatutaki kushare mafanikio yetu na watu wengine. Tunataka tuwe tunawasaidia kila siku. Mtu anakupigia simu, kaka, naomba unitumie 50,000, naomba unitumie sijui kodi ya nyumba, au unamtumia kwa lawama. Nyinyi kila siku mngejua mateso nayopitia, kazi za huko ni za nguvu, natoka jasho, naumia, afu wewe unaniomba tu pesa hivi ovyo. Sasa basi kama hautaki akuombe pesa, si umsaidie akuje naye afanye hiyo kazi, kwa sababu wewe mwenyewe huwezi kufanya kazi zote za Canada. Canada kuna kazi nyingi, kama nimesema leo ametangaza kazi zaidi ya 83,000. Unaweza kufanya kazi moja peke yake, ama ukijitahidi sana ufanye mbili usiku na mchana, lakini huwezi kumaliza hata kazi tano wewe mwenyewe kwa siku. Kwa hivyo si waambie wenzako pia njia ambayo wewe ulifanya ili nao waje huku. Simple like that. Kwa hivyo ndio hayo makubwa ambayo tulikuwa tunazungumzia ndugu zangu kuhusu CV. Nadhani tumesaidika. Na anyway, hii video nilikuwa nimeifanya mwanzo, afu nikarekodi, baada ya kumaliza kurekodi nikapata sauti haikuingia na video bila sauti. Ilinivunja moyo sana, nikasema nitaachana nayo, sitatengeneza tena video nyingine. Lakini nimekaa chini nikafikiria, nikasema watu wangu nishawaahidi ya kuwa nitawaonyesha mambo ya CV, nikikosa kuwaonyesha pia nitakuwa nawavunja moyo. Kwa hivyo unaona ni kiasi gani mimi nawajali sana. Basi na nyinyi msisite kuniandikia kupitia comment section, itakuwa jambo la msingi sana. So acha mimi nipumzike, maana sasa ni usiku karibuni, inaelekea kama saa 7 usiku. Na natakiwa pia niamke mapema kesho niende kazini. Kuna program ndefu sana kesho kwa sababu Tuesday already, mnajua jana ndio ilikuwa holiday. Naweza kusema jana kwa sababu sasa already tushakuwa Tuesday. Leo sio holiday. Kwa hivyo lazima mambo yarudi pale ambapo yanatakiwa kuwa. Asante sana. Fuatilia, kama una swali usisite kuniandikia kupitia comment section. Bye.
Leza TV, sahani ya jamii.